Ama mnasemaje? Reggae itasimama haitasimama? Itasimama haitasimama? Wawache kiburi bwana. Msituambie ni lazima na msituambie ya kwamba nobody can stop reggae. Kuna Mungu mbinguni na kuna wananchi hawa. Kama mambo ya hawa wananchi haiko kwa BBI, hiyo reggae itasimama. Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Sianda tunatembea pamoja? Mnasema tutalazimishwa? Watatulazimisha? Hawa watu wata
Pamoja na munisikize, tunaenda kesho mambo ya BBI, na hiyo maneno ya BBI watu wawache kututisha na watu wawache vitisho na matusi. Mambo ya katiba ni mambo ya Wakenya wote. Mambo ya katiba si mambo ya viongozi, ni mambo ya wananchi. Ama ni aje? Na tunataka tuwe na mjadala. Wameweka mambo ya viti ya viongozi, tunaenda kuuliza wapi maslahi ya wananchi wadogo kwa hii BBI? Ama ni aje? Na wasituambie ati nobody can stop reggae. Kama hakuna mambo ya mwananchi mdogo kwa hiyo BBI, hiyo reggae itasimama. Ama mnasemaje watu wa Mumias? Kama hakuna mambo inayohusu uchumi wa mama mboga na uchumi wa mtu ya bodaboda na uchumi ya mtu wa wheelbarrow na yule wa mkokoteni, kama haiko mle ndani, msituambie nobody can stop reggae. Hawa wananchi watasimamisha hiyo reggae yenu. Ama mnasemaje watu wa Mumias? Tuko pamoja? Tunaelewana? Na wasilete mambo ya BBI na kiburi, wakuje polepole na waeleze wananchi polepole, na muache reggae na muache kututisha ati msipende msipende. Hii Kenya si yenu bwana, hii Kenya ni yetu sisi wote. Ama ni aje? Sijui kama tunaelewana. Watu wa Kakamega waliuliza mambo yao ya ukulima ya sukari. Tunataka kuambiwa ni paragraph gani iko ndani ya BBI inayosema mambo ya wakulima. Kama hakuna mambo ya wakulima, kama hakuna mambo ya hawa watu wa Mumias, tutaambiwa ya kwamba tutalazimisha tupitishe. Iko lazima. Kwa hivyo watu watulize mpira bwana, polepole, mambo bado. Ama mnasemaje? Sikizeni marafiki zangu, tunaelewana? Mimi nawaeleza, mimi ndio Deputy President of the Republic of Kenya, na mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si